Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi na kutujalia ruzuku na kutujalia sisi neema hii ya pumzi pasipokuwa na kibali. Naomba kwa uwezo wa Mungu kikubwa, hii ni channel yangu mpya kabisa ya Babu Bidabida Online TV. Naomba mwanafunzi wangu usisahau kusubscribe. Bonyeza kitufe kilichopo chini ya video yako hii ubavu wa kulia limeandikwa subscribe kama unavyoliona hapo, limezungushiwa na shedi nyekundu, limeandikwa subscribe. Utalibonyeza hilo neno. Baada ya hapo utabonyeza all notification, hiko kikengele kitakachojitokeza utakibonyeza ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila nikiupload YouTube. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Leo mada yetu kuu kabisa ni kudiskasi jinsi gani ya kumkamata mwizi aliyekuibia ndani ya nyumba. We mwanafunzi wangu umeibiwa. Wewe kijana wangu umeibiwa, alafu ndani kwako au kwenye biashara au sehemu yoyote ile, ila kwenye public ya watu, hata kwenye gari umeibiwa, labda la mkoani, mnaenda safari, mmeibiana, alafu humjui nani mwizi. Sio wewe tu lazima uibiwe, hamna yeyote aliyeibiwa unaweza ukafanya huu mchezo. Hiki ni tunaona maajabu ya tarasimu, tunaona maajabu ya vitabu vya kale kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo leo sasa tuna discuss hili somo. Kikubwa, nunua kisu cha chuma, kuwa na kisu cha chuma. Nenda dukani nunua kisu cha chuma. Ukishapata kisu cha chuma au nenda kwa mfua vyuma akutengenezee kisu cha chuma. Ukishatengenezewa kisu cha chuma chenye ncha, baada ya hapo sasa kisu hiko utaandika hii talasimu unayoiona hapa, hii talasimu unayoiona hapa. Ukishaiandika hii talasimu unayoiona hapa, kwa hiyo baada ya hapo talasimu hii sasa ukiandika kwenye kisu, aidha unaweza ukaiandika kwa makapeni talasimu hili, lakini usiandike kwa zafalani, au unaweza kwenda kwa wale wachoraji wale kwa kutumia mashine, anaweza kwenda kukucholea hii talasimu siku ya Jumatano. Sawa, unaweza ukaichola kama unataka kuiandaa ya permanent, lakini kama ya temporary unaweza ukaiandaa muda wowote, saa yoyote, muda wa tukio kama umeibiwa. Kwa hiyo baada ya hapo kuiandika hii talasimu, ukishaiandika baada ya hapo talasimu hili kwenye iko kisu utakidumbukiza kwenye moto. Iko kisu utakidumbukiza kwenye nini? Kwenye moto mpaka kishike moto, kinakuwa chekundu kile kisu. Au unaweza ukakiweka kwenye moto. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata jiko la gesi, unaweka kile kisu pale pale, unalenga kwenye nini? Kwenye kile talasimu lako lile unalenga. Kwa hiyo kwa manuizi ambayo wewe unayoyataka, utasoma surati Fatiha kwanza. Utaisoma surati Fatiha au Alhamdu. Kwa hiyo utaisoma iye mara 14. Badala ya hapo utaisoma Ayati Kurusi mara moja. Baada ya kusoma Ayati Kurusi mara moja, kama unaifahamu Ayati Kurusi, baada ya hapo utasoma surati Yasini aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 5. Utaisoma aya ya kwanza mpaka ya 5 mara 5. Ukishasoma hapo utanuia Mwenyezi Mungu na kuomba umdhalilishe huyu dhalimu, naomba umdhalilishe huyu mwizi, naomba umtoe jasho na naomba umwadhibu makali sana. Kwa baada ya hapo utaweka kwenye moto wako. Kwa hakika wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama umefanya kwa yakini hili swala, wala si kwa mzaha wala si kwa kujaribu, naomba ulete majibu hapa, kwa sababu mwizi huyo kadi kitakavyokuwa kinapata moto ile talasimu, mwizi wako atakuwa anaungua kile kitu alichotumia kuiba. Eiza katumia mikono, katumia miguu, basi ile miguu yote inawaka moto. Kile chuma kadi kitavyokuwa chekundu na mikono yake inabadilika kuwa na rangi nyekundu, kama unavyomuona mlemavu wa ngozi akitembea kwenye jua, rangi yake inavyokuwa ile ngozi. Au umempiga kidogo au kang'atwa na mbu au kidudu chochote, si unamuona anavyokuwa anaathirika, basi na huyo mwizi wako atakuwa vile misili ya mwenda wazimu. Ina maana akili itamvuruga, atakuwa anachomwa moto, yani moto ule kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi kuufananisha, kwa sababu moto ule ni unakuwa mkali, unamchoma vibaya sana, vibaya sana. Misri Ya kumtoa roho yule mtu. Kwa hiyo atasema na vile aliyeiba, hata kama walikuwa watatu wanne walioshirikiana. Kwa hiyo ukishamfahamu mwizi wako, baada hapo utakichomoa kisu chako, utaweka kwenye maji ya baridi sana. Nikisema maji ya baridi ina maana kile kisu kikichovya kinalia chov, ina maana kwenye maji ya baridi. Kwa hiyo yale maji ya kile kisu kikipoa tu na mgonjwa wako anapona papo hapo, ina maana hakuna discussion tena. Kwa hiyo mtafanya utaratibu mwingine. Hii ndio trick ambayo mimi leo niliamua kukupa kwenye YouTube channel yangu mpya. Usisahau kunifollow Instagram, natumia Babu Bidabida, Facebook natumia Babu Bidabida. Lakini pia nenda kwenye website yangu, andika www.babubidabida.com. Kwa hiyo hapo utajifunza masomo yangu mengi zaidi. Kama hii talasimu haionekani vizuri, njoo inbox WhatsApp kwa namba za simu 0765 45 89 10. Niambie babu nitumie hiyo tarasimu, ninakutumia chap pasipokuwa na gharama ya aina yoyote ile. Lila muda wangu ni wiki moja mpaka wiki mbili. Baada ya hapo nafuta. Kwa hiyo njoo WhatsApp uje kuchukua hii tarasimu kama alionekani vizuri. Sina mengi ya ziada. Tunapatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Piga namba za simu 0718 94 66 68. Hizi ni namba zangu za ofisi. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Pia usikose vitabu vyangu. Wabillahi tawfiq wa adha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.